Wa kwanza inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, wakaao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa usherati wake. Mstari wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, majina ya mafuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Sasa kuna kitu jana sikukielezea. Yule mwanamke yule huyo anaita Statue of Liberty ambayo imejengwa pale New York baharini, ambayo ndio inaleta hiyo picha ya mwanamke ambaye ameketi kwenye maji mengi. Huku kichwani kwake wamemwekea kama kofia ina mishale saba kama haya maandiko. Wanaziita seven razors of initiation. Yaani wameenda kumfyatua kama alivyoandikwa hapa kwenye kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Zinaitwa seven razors of initiation. Yaani ni kama miale saba ya kiutawala. Ndio unaona huku kwingine anasema pembe 10. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana ukiwa unasoma hiyo sasa unakuja kupata picha kwamba tukisoma Ufunuo hapo hapo 17 mstari wa 18, Ufunuo sura ya 17 mstari wa 18 inasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Ikimaanisha sasa, unakumbuka niliwaeleza kwamba Umoja wa Mataifa imejengwa wapi? Marekani, pale pale New York alikowekwa huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Imejengwa hapo. Hayo makao makuu, ukisikia Umoja wa Mataifa, ukiona vile vikao vya Umoja wa Mataifa inafanyika, vinafanyikia pale, ambayo hiyo ndiyo serikali moja ya dunia kwa sasa, ndio serikali inayotawala dunia. Ndio maana unaona kukiwa kuna viongozi ambao ni wakorofi wanatakiwa washtakiwe, wanawaenda kuwashtaki kwenye wapi? Umoja wa Mataifa. Sasa ndio unakuja kujiuliza sana, ndio hapo unakuja kujiuliza maswali. Kuna uwezekano serikali moja ya dunia makao yake makuu imejengwa pale, alafu isiwepo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapo picha inaanza kutokea? Sasa ukija ukiendelea kuchimba zaidi, sasa hii ninaomba niwape, hii ni taarifa ya ziada. Baada ya taifa la Marekani kuzaliwa hiyo mwaka 1776, taifa la Marekani lilikuja kuingiliwa na wajenzi huru. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaeleza wajenzi huru chimbuko lao ni Misri. Na ndipo hapo sasa kuna kiongozi wa Freemason ambaye anaitwa Albert Pike. Huyu Albert Pike alikuwa ni kiongozi wa majeshi huko kwenye jimbo la Arkansas kule kule Marekani. Sasa huyo alimwandikia barua kiongozi mwingine wa Freemason Italia anaitwa Giuseppe Mazzini. Albert Pike na Giuseppe Mazzini wote walikuwa ni Freemason wa ngazi ya renki ya 33. Kumbukeni hiyo. Biblia niliwaambia hiyo renki ya 33 ni kwa mujibu wa Biblia. Ishikeni vizuri. Ndio maana nikasema tutakuja kuchimba vitu ambavyo hujawahi kuvisikia. Renki hao wote, mmoja yuko kule Italy, ambako niliwaambia Italy ndiko kwenye yule kahaba. Shikeni hiyo. Alafu yeye huyu yuko Marekani, anamwandikia yule sasa. Anamwambia jinsi watakavyoleta serikali ya dunia moja ya dunia mwishoni, kwamba Freemason watatengeneza vita vikuu Tatu vya dunia. Vita ya kwanza ndiyo ikaleta kitu kinaitwa League of Nations au Ligi ya Mataifa. Vita vya pili vilivyopigana wakati wa Hitler ndio vikaleta kuzaliwa kwa nini? Umoja wa Mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hiyo imeandikwa kwenye hiyo barua. Hiyo barua imeandikwa miaka 1800 na mimi hiyo barua niliisoma, na kwenye baadhi ya machapisho mliopata machapisho yangu nimeitafsiri. Hakuna mtu anaweza kuiona hapa mpaka labda uwe kule Marekani au utafute sana. Sasa mimi nilienda kuchimba kwa sababu Mungu alinipa neema ya kufika pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanasema kwamba vita vya pili vya dunia ndio vinaleta Umoja wa Mataifa, na ndio maana unaona ilivyoisha vita vya pili vya dunia mwaka 1945 ikazaliwa na Umoja wa Mataifa ambao ndo tunao mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu hapo nataka mkipate. Ile vita ya pili ya dunia ilipigana kwa muda mrefu sana, miaka 5, toka mwaka 1939 ikaja kuisha mwaka 1945. Na pale mwishoni Marekani walivamiwa na kuna shambulizi inaitwa Pearl Harbor, walishambuliwa na Japani. Baada ya kushambuliwa na Japani, kulikuwa kuna rais wa Marekani alikuwepo, lakini akaja akaingia rais mwingine anaitwa Harry Truman. Sasa wakati vita inaanza alikuwa ni rais mwingine, lakini wakati inakaribia kuisha ndo akaingia huyo Harry Truman. Sasa Harry Truman ndiye aliyeidhinisha yakatupwe mabomu ya nyuklia kule Hiroshima na Nagasaki kule Japani, na wakasababisha Japani wakasalimu amri, ndio ukazaliwa Umoja wa Mataifa. Na Harry S. Truman alikuwa ni Freemason wa degree ya 33. Yaani nakupeleka huko alafu na nakurudisha kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na hiyo sasa, kwa mujibu wa ile barua ya Albert Pike kwenda kwa Giuseppe Mazzini kwamba hii vita vya pili vinaleta Umoja wa Mataifa, lakini wanasema vita vya tatu ndio vinaleta serikali moja ya dunia. The Third World War bring the New World Order, inasema, ambayo inahusisha taifa la Marekani, Israeli pamoja na nchi ya Kiarabu zinazozunguka. Ndiyo hichi unakiona kilipangwa mwaka 1800 uko zamani na Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 90 mstari wa 10, Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutakomea mara. Sasa hapa nataka mnisikilize vizuri na mtulie, kuna kitu nataka niwafungulie cha siri kubwa na nyinyi mtakiona. Biblia inasema, niliwaambia kwamba namba 70 ilikuwa ni adhabu ya kiungu, si ndio? Lakini hapa Mungu anasema ukipata neema ya ziada unaishi mpaka miaka mingapi? 80. Ingawa Mungu bado anawapa watu wengine neema kuishi zaidi ya hiyo. Lakini sasa kwa mujibu wa Wayahudi, maana yake kizazi kina urefu wa miaka mingapi? 80, si ndio? Yaani nikimaanisha kwa mujibu wa andiko hili. Sasa kama vita vya pili vya dunia vilikwisha na Umoja wa Mataifa ukazaliwa mwaka 1945, ukiongeza miaka 80 inaishia lini? Mwaka 2025. Chukua mwaka 1945, weka hiyo miaka 80, inaenda mwaka 2025 ambao ni mwaka jana. Ina maana mwisho wa hicho kizazi umeisha. Ndio maana 2026 wakaanzisha vita, kwa sababu ule mfumo muda wake umeisha, inabidi uingie mwingine. Watumishi, mmeipata hiyo? Umeona jamaa wanavyokwenda.
Moja ya dunia imeanza, yaani wamefuata ratiba, hawajapunguza hata hawajaongeza. Umeipata picha watumishi? Ndio maana nikasema hao Freemason kila kitu wanachokifuata wanakifuata kwa mujibu wa Biblia. Ukienda sasa hapo mbele, tunaenda mbele zaidi, taifa la Marekani sasa mfumo wake ule wa kiuchumi ambao ndo tunaita hizi ni dola, unaitwa petrodollar system. Hizo dola hizi, hii dola unaiona inaitwa dola za petroli. Kwa nini zinaitwa dola za petroli? Zinaitwa dola za petroli kwa sababu mwanzoni mfumo wa dola ulikuwa unaitwa mfumo wa gold standard, yani mfumo unaofuata bei za dhahabu, lakini pia ilikuwa ni kama inapata support ya dola, inapata support ya dhahabu. Manake ile thamani yake ilikuwa inathaminishwa kwa thamani ya dhahabu. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukawa na dola 10, ilikuwa ukichukua dola 10 ukiipeleka benki kuna thamani ya gramu za dhahabu ambazo utapewa ukipeleka hizo dola 10. Kwa hiyo kila gramu moja ya dhahabu ilikuwa na thamani fulani ya dola, ambapo kwa sasa hivi gramu moja, mama mchungaji, ilikuwa ni shilingi ngapi? Ulisema jana 300,000 350,000, kitu kama hicho. Sasa ni hiyo hiyo system ndio ilikuwa inatumika mwanzoni, na ndio maana unaona nchi zinakusanya dhahabu, wanataka kurudi kwenye huo mfumo. Lakini sasa Marekani ilipoanza kuwa na watu wengi, na maana zile ilibidi waanze kuchapisha zile dola nyingi, makaratasi. Wakaona sasa dola zimekuwa nyingi, mtu akienda kujaribu kubadilisha ile dola ili apate dhahabu, dhahabu zikawa ziko chache afu dola ziko nyingi. Wakaona huu mfumo unafeli, kwa tutafute mfumo mwingine wa kuweza kuendesha uchumi. Sasa hiyo miaka ya 70 ndiyo nchi ya Saudi Arabia na zile nchi zilizoko pale Mashariki ya Kati yakawa yamegundulika kuna mafuta mengi sana pale. Na kipindi hicho pia nchi ya Urusi ilikuwa ni nchi ambayo inazalisha sana na yenyewe mafuta. Kwa wakati wa vita baridi sasa, rais wa Marekani anaitwa Richard Nixon akaenda kuongea na mfalme wa Saudi Arabia wa kipindi hicho, akamwambia tutalinda hivi visima vya mafuta, wewe tu sharti tunalokupa na vigezo vyetu, haya mafuta uyauze kwa nini? Dola. Ndio zikazaliwa dola za petroli, kwamba huwezi kwenda kununua mafuta haya mnayotumia kwenye matrekta, kwenye magari, kwenye soko la dunia na fedha zako. Lazima ununue dola, alafu zile dola ndo zitapokelewa na yale mataifa yanayouza mafuta, alafu watakupa mafuta. Na ndio maana sisi tunazalisha dhahabu na vitu vingi, tukiuza nje tunapata dola, zile dola zinatusaidia kununua mafuta kwenye soko la dunia. Huo ndo unaitwa mfumo wa petrodollar system. Mfumo wa petrodollar. Sasa ninawarudisha sasa nyuma kidogo. Sasa hivi inakuwa ni rahisi sana kuwaelekeza. Sasa ule mfumo wa petrodollar sana sana uko kwenye nchi za Saudi Arabia, Kuwait, Katari, Bahrain, Oman na falme za Kiarabu, ambazo ndo mmeona kwenye hii vita zote zina besi za nini? Za Marekani. Ni ule mfumo, yani zile besi zimewekwa pale kulinda ile rasilimali ya mafuta, waendelee kuuza kwa dola. Mmeelewa? Sasa ninaomba tuende kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 20. Sikiliza Biblia inavyosema. Kwa habari za Ishmaeli, Mungu hapa anamwambia Abraham kuhusu yule mwanae wa kwanza yule Ishmaeli. Kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nitamwongeza sana sana. Atazaa maseidi 12. Tulilisoma ile andiko jana. Huyu Mungu anamwambia Abraham na huyu Ishmaeli, ambayo ndiyo hayo mataifa nimekutajia, Saudi Arabia, Omani, Kuwait, Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain, ndio hao maseidi. Neno la Kiingereza manake ni prince, wana wa kifalme. Ndio maana unaona hizo nchi zote hazina utawala wa kisiasa, zina wafalme. Ni hii ni wana.
Nikimaanisha Waisraeli, yani zile kabila zingine 10 kama kina Rubeni, Simeoni, Levi, Gadi, wale wako Marekani. Kwa hiyo wale na Israeli ni ndugu. Ndio maana wanasema mbona Israeli hao ndio, yani ndio hicho hicho, ndio hao hao. Na ndio maana niliwahi kuambia wakati niko kule, nilikuwa na marafiki zangu wengi sana ambao wako kwenye jeshi la Marekani. Yaani hivi unavyoona vita vinavyopiganwa, kuna wanajeshi wa Marekani wanaenda kuendesha ndege za Israeli. Yaani wanatoka Marekani wanaenda wanaendesha ndege za Israeli, wanapiga, wanarudi. Yaani hivyo, yaani wanaingiliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na ndio maana ule kipindi kile cha mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, wakati naanza kutoa makala zangu za mwanzoni, nawaambia watu kwamba kuna hii vita inakuja, watu walikuwa wanacheka. Mpaka kuna wengine walinishambulia wakaniambia mimi ni mwongo, nikamwambia hakuna shida. Sasa mimi wale marafiki zangu washaniambia kabisa tunaenda kufanya 1 2 3. Mimi nawaletea taarifa, watu wakawa wanachukulia kama mzaha. Sasa ngoma ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba pia tuende kwenye andiko moja hapa. Naomba nisome Mwanzo sura 21 mstari wa 18 mpaka wa 21. Inasema hapa Mungu anamuongelea Hajiri. Hajiri ndo mamake na Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Hajiri ndo mamake na nani? Sasa ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakuwa akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke. Mmenotisi nini? Kwamba hawa wanakaa wapi? Jangwani. Na sio kwamba Saudi Arabia ni jangwani kule. Si mmeona? Si mmeona hizi nchi zote kule Mashariki ya Kati kule ni jangwa. Ndio hii. Yaani toka kipindi hicho cha Abraham hawa jamaa wanakaa pale. Kwa mujibu wa Biblia ni hawa wana wa Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika hayo maeneo yenye jangwa chini kuna mafuta. Yaani Mungu alipokuwa anaanza kuwabariki, akawabariki kwamba hayo mafuta yatapatikana hapo jangwani. Ndio haya maandiko. Yaani inakuonyesha sasa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa ukisoma pale unaona kwamba hawa wote ni ndugu, lakini wako pale, wako jangwani. Sasa mfumo wa dola uko pale Saudi Arabia. Ndio maana niliwaambia toka mwanzoni, dola ni za Marekani, lakini chanzo chake cha utajiri kiko wapi? Saudi Arabia. Ndio maana aliye mwana hiyo mali hapo chini ndio mfalme wa serikali moja ya dunia. Mmenipata? Natumia lugha ya kidiplomasia. Si unajua nyie sasa hivi mna akili sana. Kuna lugha natumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapokuja kutokea dola sasa, ndio hawa viongozi wa Saudi Arabia pamoja na taifa la Marekani wanaunda, yani ule mpango. Kumbuka niliwaambia Freemason toka miaka 1800 wameliandaa taifa la Marekani ndio liwe taifa linaloleta serikali moja ya dunia. Sasa hapa ndio tuanze sasa kuingia kwenye hii dola, kuichambua kibibilia, huo mfumo tunaupata wapi? Sasa hapa kaa chonjo. Watoto wana wa Yakobo wale 12 walikuja kwenda wapi? Kwenda Misri kama familia, lakini pale ndio walipozaliana wakawa kama taifa ndani ya Misri. Umeelewa kwamba taifa la Israeli liliundwa ndani ya Misri. Walipokuwa wanatoka utumwani baada ya miaka 400 ndo wakatoka kama taifa, lakini waliingia wako 12 na wake zao na baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakatoka kama taifa. Kwa hiyo huo mfumo wa Freemason ndio maana waliutoa wapi? Misri.
Sababu ana uzoefu, kwa sababu alikulia nyumbani kwa Farao kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia juu ya hii piramidi, inaitwa piramidi, pale kuna huyu jamaa, kuna kama jicho. Hili jicho ni miungu ya Misri, anaitwa Horus, ndio ana hilo jicho. Sasa hili jicho maana yake ni kwamba ule mfumo wa serikali moja ya dunia, maana yake kutakuwa na mfumo ambao watakuwa wanaweza kuona kila kitu na kujua kila kitu kinachoendelea. Ndio huo unasikia utawala wa kwa kutumia chapa ya mpinga Kristo, kwamba wana jicho la kuona kila kitu. Ndio maana ya kuwa na hichi kijicho kimekaa juu ya hii piramidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jingine imeandikwa Annuit Coeptis. Coeptis. Hili ni neno la Kilatini linalomaanisha kwamba our undertakings. Nakumbuka niliwaelezea kwa juu juu jinsi gani kwenye ile sherehe ya mwaka jana, sherehe ile niliwaambia ya Yom Teruah, ya Feast of Trumpets, ambao wao ndo wanaamini siku hiyo Yesu anaweza akaja. Kwa nini? Kwenye sherehe hiyo, kwa unyakuo, ambayo ilifanyika, ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 9. Kama taifa la Israeli walimwomba Mungu ili wale mateka waliokuwa wamechukuliwa na Hamas waachiliwe. Ilipofika tarehe 13 Oktoba, ndipo Rais Donald Trump, Rais wa Uturuki na Rais wa Misri pamoja na yule shehe wa Katari anaitwa Tamim, Sheikh Tamim Maktani, majina yao magumu, walienda wakasaini kukubaliana ili hao mateka waachiliwe. Ilikuwa ni tarehe 13, ikimaanisha wao walikuwa wanajua ni nini, ni namba yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yale makubaliano yalisainiwa Misri, pale pale Misri, kwa sababu niliwaambia ule mfumo uko wapi? Pale pale Misri, na ile hoteli inaitwa Sharm el Sheikh, unaweza ukaenda ukafuatilia. Kwa hiyo eneo lililochaguliwa kwenda kusaini ule mkataba ni Misri, lakini namba iliyotumiwa ni ile ile namba ya uasi ya namba 13. Kwa hiyo wao walipoona hilo tukio wakawa tayari wamepata tafsiri ya kiroho maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Lakini niliwaambia pia kutoka ile tarehe 23 mwezi wa 9 mpaka tarehe 13 zilipita siku ngapi? 21. Yaani kwamba Biblia inajicheza, inajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa kuna kitu hapa ninataka niwaeleweshe, mkielewe vizuri. Ukisoma hapa kwenye dola imeandikwa in God we trust, katika Mungu tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mungu gani? Mungu yule au huyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndo naomba niwachambulie. Wanasema katika Mungu, si ndio? Wanasema katika Mungu wanaamini. Lakini Freemason wenyewe wanakuambia huyu Mungu wanayemwongelea ni gold, oil and diamonds. Yaani dhahabu, mafuta na almasi. Naomba Mungu awasaidie. Naomba Bidhaa ya nini? Dhahabu. Asante. Fedha na kito chenye thamani ambayo ndo hizo almasi na madini mengine. Ni hili andiko. Lulu, kitani nzuri, nguo ya rangi, niliwaambia hizo nguo jana. Zambarau, hariri, nguo nyekundu, kila mti wa udi, kila pembe, kila chombo cha mti, thamani nyingi, shaba na chuma, marimari. Hata unaposikia China tunawapelekea raw materials, yani wanaenda kuzalisha. Soko lao liko wapi? Wanauza Marekani. Ndio hilo andiko. Ndio maana kwenye dola wanasema sisi tunatumaini katika gold ambayo ni dhahabu, oil ambayo ni mafuta, na diamonds ambayo ni almasi. Ndio hiyo inakuthibitishia kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hii inafanyika kwa kupitia, kuna kitu kinaitwa NYSE, New York Stock Exchange, yaani soko la hisa lililoko New York. Hili soko la hisa ndio uwaga wanaseti bei za kila bidhaa yoyote unayoijua wewe duniani, kuanzia dhahabu, mafuta hadi haya mahindi, kila kitu mnachozalisha wao ndo wanaseti bei kwa dola. Ndo wanasema gramu moja ya dhahabu kwa leo itauzwa shilingi fulani, pipa moja la mafuta litauzwa shilingi fulani, sijui nini. Iko pale New York. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa ndo maana sasa ukisoma hapa kwenye Ufunuo sura ya 18 mstari wa 11 mpaka 12 inaelezea hiki kitu. Kwa hiyo huyo Mungu anayesema wanamwabudu si huyu Mungu wa Abraham, Isaac na Yakobo. Ni hizi mali wanazoziongelea. Na ndiyo maana hata zile injili za mafanikio zilitokea Marekani. Ukija ukiangalia sasa hapa ninaomba niwape picha kidogo ya nini hasa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sasa mtu akikwambia taifa la Marekani lipo halipo kwenye Biblia, wewe una majibu mwenyewe. Unaweza ukaenda kufanya utafiti ukapata majibu. Kwa sababu ndio maana Biblia inasema asomaye na afahamu kwamba utumie akili. Yaani hauwezi tu kuandikiwa hivi ili ukariri. Maana sisi tunapenda elimu ya kukariri. Anasema inabidi uumize kichwa ndio upate kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hapa ninaomba niwaongezee maarifa kabla hatujaingia kwenye somo letu kuu la pili. Hapa tumeanza, tunaweka kwenye intro. Nilipoanza sana mimi kufuatilia nikiwa kule, nikaangalia hotuba ya George Bush. Achana na huyu George Bush mdogo ambaye alikuja kumtoa Saddam Hussein, yule George Bush wa kwanza. Sasa George Bush wa kwanza ndiye alianza kuvamia Iraki kama mnakumbuka. Vikapiganwa pale vita, lakini hakumtoa Saddam Hussein. Lakini pia tukio lililokuja kufuatia kipindi kile, zamani kwa sio kuwa mnafahamu vizuri, kule Ulaya ile taifa la Ujerumani kulikuwa kuna ukuta, kulikuwa kuna Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki, East Germany and West Germany. Kwa hiyo Wamarekani kwa kupitia CIA wakaingia mle wakaubomoa, wakasababisha ule ukuta ukaanguka. Baada ya ule ukuta kuanguka, yule baba yake na Rais George Bush akasema sasa huu ndio mwanzo wa New World Order au serikali moja ya dunia. Ikimaanisha taifa la Ujerumani ndio lilikuwa taifa lenye uchumi mkubwa kuliko mataifa yote pale Ulaya. Ndio lilikuwa linalohitajika liunganike ili litengeneze huu umoja wa Ulaya unaouona sasa. Nitakuja kuchambua nitakapoingia kwenye hilo eneo. Unakuja kwa Rais Bill Clinton. Anaenda kuanzisha vita kule wanaita ni Kosovo. Kama wenyewe mnafahamu kipindi kile kulikuwa kuna Kosovo. Zilipigwa sana kule. Kulikuwa kuna viongozi hawakubaliani na huo mfumo wa New World Order. Kwa hiyo Marekani ndio ikaenda kupigana ile, yule jamaa akawekwa chini ya udhibiti, vitu vikaenda. Akaja sasa George Bush Mdogo sasa, mtoto ndo akaja akamtoa kabisa Saddam Hussein. Na alipomtoa akatoa hotuba, nilikuwa naiangalia ile hotuba, ilikuwa ni bungeni, akasema sasa serikali moja ya dunia, New World Order, hii iliyoandikwa kwenye dola inakuja. Ikatoka hapo akaingia Obama. Obama mwaka 2008 anatoa hotuba kule Munich, mji wa Munich Ujerumani. Nyinyi mnaopenda kuangalia mpira Bayern Munich, kule iliko Munich Ujerumani, ni eneo lina viwanda vingi sana kule pale Ujerumani. Anatoa hotuba kwamba atakapochaguliwa kuwa rais wa Marekani ataiwezesha nchi za Ulaya waweze kufanikisha hii serikali moja ya dunia. Sasa unajiuliza kuna uhusiano upi wa rais wa Marekani na kuiwezesha Ulaya kwenye New World Order? Na kweli Obama akapita, akachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Na hapa naomba niwafungulie siri moja. Kipindi Obama uchaguzi unafanyika, ndo alikuwa rais wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika. Kwa hiyo sisi wote ambao tulikuwa ni Waafrika na watu wote tukawa yani wote tunamsupport. Nakumbuka siku hiyo anachaguliwa, mimi nililia machozi nikasema hiki kitu. Yaani Obama alikuwa anapendwa na alikuwa na upako mkubwa sana. Mpaka nilipokuja tu kugundua kwamba ule upako haukuwa ule, lakini ulikuwa wa siku wanafanya sherehe, wanasema baada ya ameshachaguliwa sasa wanafanya sherehe ya kumpongeza. Ndio kuna mwanahabari mmoja ana zile kamera zile za high resolution, zile kamera ambazo zina lenzi kubwa. Akavuta ile pete aliyokuwa amevaa Obama, ile pete ina zile alama za Freemason, ile mikali. Nikashtuka, ndio watu sasa wakashtuka, wakasema kumbe vile tulivyokuwa tunampenda alivyokuwa na mvuto ni kwa sababu ya wale jamaa. Na niliwaambia kwamba Obama mama yake anatokana na kabila ya Dani, kwa hiyo ana asili ya Uisraeli. Nitakuja kuelezea zaidi mbele huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukatoka kwa Obama tukaja kwa Trump. Sasa Trump ndio umeona kabisa yeye waziwazi. Ndio maana kuna wale ambao mlikuwa mnanifuatilia nikatuma ile video ya makamu wa rais yule nani, JD Vance. Anasema kwamba mimi na Rais Trump tuko kwenye mchakato wa kuleta hii serikali moja ya dunia, New World, tuko tunakamilisha hiyo. Na ndio maana hiyo New World Order inaendana na hii vita inayoendelea sasa hivi. Kama nilivyowaambia kwamba kwa mujibu wa ile barua iliyoandikwa mwaka 1872 kitu kama hicho, sikumbuki vizuri, na yule Freemason wa kwanza. Yaani Rais Trump anafuata utaratibu ule ule uliowekwa mwaka 1800, kwa sababu wote wanapofika kwenye ile ngazi ya juu ya hatua ya digrii ya 33 ndipo wanapewa ule mkataba na ule mchakato kwamba wewe utakapofika, wewe kipande chako cha kufanyia kazi ni hiki. Kwa hiyo kila rais anayeingia pale anafanya upande wake. Kila rais anayeingia pale anafanya upande wake kuleta New World Order, serikali moja ya dunia. Sasa ndo maana sasa ukisema kwamba hilo taifa halipo kwenye Biblia unakuwa hujatenda haki. Sema tu Mungu hajakusaidia kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kutambua mpaka uwepo kule. Huwezi. Yaani hivi mtu ambaye yuko huku hawezi kujua kabisa hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa kupigilia misumari, tarehe 19 Disemba mwaka 2025 ndipo Rais Trump alipitisha muswada wa kuifadhili teknolojia ya kupandikiza ambayo ndio hiyo ya mpinga Kristo, ya kupandikiza hizo microchip. Bwana Yesu asifiwe. Aliipitisha na kuipa nini? Na kuipa fedha, ambayo hizo fedha alipewa nani? Alipewa Elon Musk.
Kulipa taifa la Marekani ni nani? Mwana wa mfalme wa Saudi Arabia. Mnaona vinavyo tena kuja kukumbatiana. Kwa hiyo ile mwaka jana Rais Trump alipokwenda kwenye ziara ya kiserikali Saudi Arabia, ndipo yule mwana wa mfalme akaidhinisha dola bilioni 600 ili kuingiza kwenye hii teknolojia hizo microchip ambazo zitatumika na mpinga Kristo zifanye nini? Zianze kuzalishwa. Ambapo sasa yule mwana wa mfalme alivyokwenda sasa naye kufanya ziara kule Marekani, akamwambia Rais Trump, hii inaonekana dola bilioni 600 haitoshi, nitakuongezea, nitakupa dola trilioni 1. Sasa hiyo dola trilioni 1, watumishi, nafikiri tukibaliza kwenye hela za Kitanzania, ili kanisa lote zitajaa na bado zitakuwa hazitoshi. Ujue ni hela nyingi, yani dola bilioni 1000. Sasa huyo mtu mwenye pesa ya namna hiyo, ndio maana mnaona nilivyokuwa